Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alqail fi kitabih fadhkuruni adhkurkum, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumshukuru Allahu jalla jalalu, Allah ambaye ametukumbusha ndani ya Qur'ani, mtajeni nami nitakukumbukeni. Kisha sala na salam ziende kwa mtume wetu Muhammad, rehma na amani zimfikie. Ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu pamoja na kupenda nasaha juu ya swala zima la kumcha yeye Allahu jalla jalalu, kwani wamchao yeye Allah mtukufu wamefaulu. Inna lilmuttaqina mafaza, hakika wamchao Mwenyezi Mungu ndio ambao wamefaulu. Ndugu zangu katika imani, leo nataka tukumbushane jambo ambalo ni adhim kabisa, jambo ambalo litatufanya sisi kuwa imara, jambo ambalo litatupa ulinzi katika maisha yetu, na jambo hili ni kubwa kabisa, thamani yake ni kubwa kuliko vile ambavyo vinavyochomozewa na jua katika dunia hii. Ndugu yangu katika imani, je, wataka kufahamu? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia ya kuwa la an aqul subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah ahabbu ilayhi mimma tala'at alayhi ash-shams. Anasema adhkari hii, maneno haya, yani subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, basi ukisema maneno haya ndugu yangu katika imani, basi thawabu yake, ubora wake, basi ni bora kuliko vile vyote ambavyo vinavyochomozewa na jua. Thamani hii ni kubwa kabisa. Tunajua dunia imecontain vitu vingapi vya thamani, dunia imecontain madini mangapi ya thamani, dunia imecontain magari mangapi ya thamani, dunia imecontain majumba mangapi ya kifahari ya thamani. Vyote vinavyochomozewa na jua, vilivyoko baharini, vilivyoko ardhini, thamani yake inakuwa ni ndogo ikiwa ndugu yangu katika imani utashikamana na maneno haya ukafanya dhikri kwa wingi kabisa. Basi tukimbilieni kheri, kwani kheri hii ni kubwa kabisa. Usisubiri kesho kufanya adhkari, fanya leo, kwa sababu hii ndiyo silaha yako kubwa kabisa. Namwomba Allahu jalla jalalu kwa baraka zake na neema zake atufanye sisi tuwe ni wenye kumtaja yeye kwenye njaa, kwenye shibe, kwenye raha, kwenye shida, kwenye utajiri, kwenye umaskini. Tusimuache kumtaja Allahu jalla jalalu. Advantage yake tukimtaja na yeye atatukumbuka. Usisahau hii ni silaha kubwa zaidi ya basola ambazo tunaziweka kwa ajili ya ulinzi wetu binafsi. Amin, amin ya rabbal alamin. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.